Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu wetu amefika salama na tunayo furaha kubwa mwalimu wetu amewasili nchini Tanzania kuja kuanza majukumu yake. Nao furaha kubwa kumtambulisha Dimitar Pantev kuwa meneja mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, ambaye jukumu lake la msingi litakuwa ni kusimamia ustawi wa timu yetu, hasa kwenye eneo la kikosi, eneo la wachezaji, eneo la benchi la ufundi na maendeleo ya kiufundi kwa ujumla katika timu yetu ya Simba Sports Club. Maswali yamekuwa ni mengi sana mara baada ya kumtambulisha Pantev na kumtambua kuwa ni meneja mkuu na sio kocha mkuu kama ambavyo tumezaliwa tukiona makocha wakiitwa makocha. Kimsingi ni kwamba tumefanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wetu kwa maana ya job description sanjari na majukumu yake. Tumemwongezea majukumu mwalimu wetu Pantev kutoka kuwa kocha kwenda kuwa meneja. Kocha ni mchezaji ambaye anadili on the field, yani ambaye anadili na majukumu ya field pekee kwa maana ya uwanja wa mazoezi na uwanja wa mechi. Sasa tumehama huko kwa Pantev, yeye tumemwongezea majukumu, anakuwa na jukumu jingine la kusimamia ustawi wa wachezaji kwa maana ya usajili wao, maslahi yao, na kama haitoshi kutoa mapendekezo na ushauri, nani asajiliwe, nani aondolewe, nani abaki, nani atolewe kwa mkopo. Kila kitu kuhusiana na wachezaji kinakuwa kinapitia kwa meneja Pantev. Lakini vile vile kuzungumzia maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja na kutoa ushauri, lakini kusimamia technical staff wenzake wote kwa maana ya kusimamia kit manager, kumsimamia team manager, kumsimamia food manager, kuwasimamia watu wote wa masuala ya kiutabibu. Hiyo ndio inakuwa kazi yake yeye. Kwa hiyo tumemwongezea majukumu kutoka kuwa tu kocha na kwenda kufanya majukumu yote ambayo yanahusiana na kikosi. Na huu ndio utaratibu wa dunia nzima, hasa dunia ya kwanza iliyoendelea. Huku dunia ya tatu ndiyo inawezekana ikaonekana ni jambo jipya, jambo la ajabu, lakini kiuhalisia ni jambo ambalo lipo kwenye modern football. Na kwa kuwa Simba Sports Club ni timu inayoona mbele, tumelazimika kufanya hayo mabadiliko. Ni kama ambavyo zamani ilikuwa kila msemaji wa timu anaitwa tu afisa habari, afisa habari, msemaji na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Simba kuintroduce meneja habari na mawasiliano, hivi sasa kila msemaji katika klabu yake naye anajiita meneja habari na mawasiliano. Yote hiyo ni Simba Sports Club ndio ilitoa darasa na elimu na kutoa mabadiliko mapya na kuintroduce meneja habari na mawasiliano, na wengine wote wakahama huko wakaanza kujiita na wenyewe meneja habari na mawasiliano, hata kama hawajui maana yake, lakini waliamua kuiga nini Simba Sports wamefanya. Kwa hiyo na hii tumehama, tunaamini na wengi pia watatufuata huko huko.
Kwa hiyo ni kuwatoa hofu wale ambao wameshaambiwa kwamba kocha mkuu hivi sasa kikanuni ni Suleiman Matola, huyu anakaa kama meneja.
Hizo ni kanuni tu, hizo ni kanuni, lakini huyu ni meneja mkuu ambaye ndani yake kwenye ile managerial kuna coaching staff, kuna coaching technique, kuna coaching mipango, sijui umeelewa? Kwa hiyo utakapokwenda mazoezini utamkuta meneja anasimamia mazoezi, utakapokwenda kwenye mechi utamkuta meneja, popote utakapokwenda utamkuta Pantev anatimiza majukumu yake ipasavyo.
Ni ipi role ya Patrick Rweyemamu?
Kuna kit manager, umeelewa eh? Kwa hiyo manager lisiwatishe. Alafu kuna player manager, kazi yake ni kupanga ratiba, leo tunaingia kambini saa ngapi, tunatoka saa ngapi, chakula saa ngapi. Alafu kuna food manager. Kwa hiyo msichanganyikiwe na neno manager. Alafu kuna manager mkuu sasa. Overall managers tuliokuwa nao Tuna meneja mkuu ambaye ni Bwana Pantev. Nyinyi shida yenu nafikiri meneja ni kama meneja wa wale jamaa zetu ambaye anashika mpaka hirizi. Sisi mameneja wetu ni wa kitaalamu. Swali jingine,
Semaji, tungependa pia kufahamu meneja Pantev atahudumu kwa muda gani ndani ya Simba?
Pantev tumeingia naye mkataba wa miaka 2. Kwanza niwaambie ndugu zanguni, haikuwa rahisi hata kidogo kumpata meneja Pantev. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Baada ya kuanza mazungumzo na meneja Pantev, tukakuta kuna wengine tena wanazungumza naye meneja Pantev wa hapa hapa Dar es Salaam, vibaya mno.
Wa hapa hapa. Kwa ungechelewa kidogo.
Yes, nyuma mwiko na wenyewe walikuwa kwenye mawindo makali ya kumchukua meneja Pantev. I'm talking foili wanavizia kumfukuza. Yes. Na kama wangefanikiwa kumpata meneja Pantev leo hii mngeona thank you ya foili. Sasa wamemkosa Pantev, bado wanaviziana viziana na foili. Wewe jiulize kitu kimoja. Wanapambana kuaminisha watu kwamba Pantev hana vigezo, lakini wanazungumza kwa uchungu kwamba imekuwaje mmechukua meneja asiyekuwa na, yani wao wanapata wapi uchungu sisi tukiingia chaka? Si tumeingia chaka? Si tumekosea? Sasa wao wanapata wapi uchungu?
Meneja hana ithibati.
Technically walitakiwa kufurahi kwamba yes, wanetu wamevaba, wamekwenda kuchukua mwalimu hana vyeti, lakini wao wanaumia.
Hana ithibati.
Kwa nini waumie? Yaani wao wameanza lini kutuhurumia sisi au kuumia kupata uchungu sisi tunapokosea? Kiukweli ni kwamba wanajitahidi kutoa mfundo. Umeona kama sisi tunapambania foili ya bati,
Mna lengo lenu Sasa kwa nini na nyinyi mnaona anafanya vibaya lakini mnapambania baki?
ewa adui
Muombewe njaa.
Nao wanaombea njaa.
Sasa wao wanaumia, sisi kumchukua soja Pantev.
Minuno.
So minuno mikazo.
Kwa hiyo Pantev anaitwa meneja mikazo.
Pantev ni meneja mikazo, alafu wao wana minuno. Kwa hiyo tuone mtu wa kununa na mtu wa mikazo.
Sio Mohamed na Mudi hiyo.
Kwa hiyo wanapambana kuaminisha watu kwamba tumeingia chaka, lakini kwa nini wanaumia? Yani sisi tumekosea, kwa nini wewe usifurahie makosa yetu ili uje unufaike nayo? Umeona? Kwa nini unaongea kwa uchungu? Wanaongea kwa uchungu kwa sababu wamemkosa Pantev. Baada ya kumfuata hivi mmemuuliza swali mwalimu? Amesemaje?
Na kumkosa.
Nasema Simba is a big club.
Kwa baada ya kwenda kwa Pantev na baada ya kwenda kwa Pantev, Pantev akawachomolea na akachagua kuja Simba Sports Club. Sasa hicho ndicho ambacho kinawauma. Hiko ndicho ambacho kinawasokorokota hapa, hata maji hawanywi. Wametukalia kooni, Pantev anavyati. Yote hayo ni machungu kwa sababu wamemkosa na wanalazimika sasa kuendelea kuishi na foili hata kama hawapendani. Na sisi tayari tumeshamchukua mwamba, yuko zake nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuanza kazi.
Ahmed.
Tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2 na amekuja na msaidizi wake ambaye anaitwa Bwana Simeonov.
VV mwisho.
Simeonov. Yani Simeon Nov. Na kuanzia sasa kila mwana Simba mbele yake anaweka Nov. Kwa hiyo Kinyago, Kinyago Nov. Kisugu, Kisugu Nov. Mangungu, Mangungu Nov. Magori, Magori Nov. K Mziwanda, K Mziwanda Nov.
Ahmed.
Ahmed Nov. Kila mwana Simba nakubali kila mwana Simba anaongeza Nov pale mbele kwa sababu sasa tumeshakuwa wa Bulgaria.
Kila jina linakubali hapo.
Ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana, tumempata na sisi tunajivunia hiyo na tunawapongeza kusema kweli viongozi wetu kwa kuwa na jicho la haraka. Kwa nini tumemchukua Pantev?
Ndio.
Pantev mara baada ya kuondoka kwa mwalimu Fadlu Davids tukasema kuna nani moja anasemaga nadhani ni mwana FA Nini, alafu tafuta mnyonge wako na wewe. Unajua hiyo shairi eh? Linasemaje?
Bado nipo.
Wakikumegea tafuta mnyonge wako na wewe. Msifanye mambo. Huo ni wimbo. Kwa baada ya Fadlu kuondoka, tukasema na sisi tunahitaji kocha ambaye yuko uwanjani hivi sasa, sio kocha ambaye yuko mtaani ama yuko nyumbani. Twende tukatafute kocha ambaye yuko field, yani damu yake tayari imeshaingia kwenye msimu wa mashindano. Tunakwenda wapi sasa? Baada ya kupekecha pekecha, jicho letu likatua kwa Pantev. Tukasema hawa wa Gaborone sisi hawa tunawamudu kabisa. Tukagonga hodi pale, tukawaambia bana, tupeni huyo kocha. Fidia, sijui pula shilingi ngapi? Wa, tukamchukua. Kwa muda mfupi aliyofanya kazi Afrika inakuonesha yeye ni mwalimu wa namna gani. Amecheza ligi ya Cameroon, amechukua ubingwa 23-24, akaondoka akaenda Botswana 24-25, akachukua ubingwa tena. It's very rare kocha akachukua ubingwa back to back kwa nchi mbili tofauti. Ndugu zanguni, hili sio swala la kawaida hata kidogo. Huyu ni meneja wa viwango vya hali ya juu mno. Walimu wote akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, atakapofika lazima ana struggle kwanza. Lakini huyu mwalimu ametoka Cameroon, amekwenda Botswana, mwaka uliofuatia amechukua ubingwa. Tukasema huyu mwalimu ana kitu cha maana na ana kitu cha ziada kweli kweli, huyu atatufaa. Lakini tukaangalia namna ambavyo sisi tumecheza naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika, namna ambavyo alitu outshine, namna ambavyo alituzidi, namna ambavyo alikuwa bora. Tukafanya assessment ya wachezaji aliyokuwa nao, ni wachezaji wa daraja la kawaida mno, lakini ameweza kuwapa ujasiri, ameweza kuwapa ubora na kuweza kuwazidi maarifa wachezaji wakubwa wa Simba Sports. Tukasema hawa watoto wa Gaborone United, hiki sio kiwango chao cha kuzaliwa. Hawa watoto wamefundishwa. Nani yuko nyuma yao? Tukamkuta Dimitar Pantev. Tukasema huyu Pantev anatufaa pakubwa. Huyu tukienda kumpa wachezaji wakubwa wakina Shamo, tukaenda kumpa wakina Abraham Morris, tukamkabidhi wakina Jean Charles Ahoua na Mpanzu, timu yetu itakuwa tishio kweli kweli. Kwa hiyo tukagonga hodi tukamchukua. Kwa hiyo wasifu wake umetuvutia pakubwa kweli kweli. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tegemeeni Simba mpya mno kutoka hivi sasa.
Pira bilioni anarudi eh?
Ya pira biriani limerudi na tumelitafuta pira biriani kwa muda wa miaka mingi sana. Tumekuwa tukilisaka biriani letu kwa muda mrefu kweli kweli. Tumekwenda kulipata Bulgaria biriani. Yeah! Katikati hapo tulikuwa tunachanganya tu, leo unapata biriani, kesho kutwa unakula muhogo mkavu, leo unapata sambusa kachori, kesho kutwa yake unakula mbaazi. Yani ilikuwa mambo hayakai sawa sawa, lakini sasa we are very confident kuwatangazia wanasimba kwamba biriani la mnyama limerudi. Uzuri wa huyu mwalimu, anacheza mpira wote, anacheza mpira wa kasi ambao ndio mpira asili wa Simba, anacheza mpira wa pasi nyingi ambao ndio Lunyas yenyewe hiyo ambayo iliasisiwa tangu zama za Sunderland. Anacheza mpira wa kushambulia na sisi ni watu wa magoli. Anacheza mpira wa kukaba, hiyo ndiyo kazi yetu ya msingi, na anacheza mpira wa kisasa. Mambo yakiwa magumu, ana switch, anapiga pasi ndefu zinahama, na sisi tunaye mtu kama huyo anaitwa Alassane Kante, Mr Transporter, anahamisha kutoka upande mwingine anakwenda upande mwingine wa kiwanja. Sasa Simba yetu is back.